Watu wangu 90 maybe, wacha nisiweke numbers hapa juu sijafanya research, but watu wengi wenye ninajua umove back home wausema afadhali wazeekee home, sababu hapa it's very lonely, very lonely. But nimekuwa surprised kidogo by this about ni, anaenda kuingia 80, yeah, 80 year, tumuite 80 year old man. Alifanya job huku for a long time na alikuwa na family huku, but somehow in the middle of it alidivorce na wife wake. Watoto wamekuwa wakubwa na amekuwa grandfather. So tunaongea about a grandfather who has a lot of grandchildren in America. Kenya ako na relatives lakini hawako close. So niambieni huyu mzee about maybe 6 years ago venye amenishow alirudi Kenya. Kenya already alikuwa ashabuy nyumba mahali prime, kulikuwa na perimeter wall, kulikuwa na nyumba yenyewe ni supu, solar system all the way. Alikuwa ashaifurnish, hata alikuwa na caretaker mwenye alikuwa na ishi next to kwa SQ mwenye anamsaidia saidia sana mpaka wa leo. Huyu jamaa alikuwa amejipanga in a way that pia do yake alikuwa ako na ka retirement huku, so alikuwa mtu amejipanga huku, alikuwa na job poa, so ye hupata do yake wapi? Kenya. Anajitolea tu huku juu ni citizen. Sijui venye wao hujitumia do kutoka US wakiretire, but ye hukula retirement yake pole pole pale Kenya. Pale home amenishow mara mob ye huendea mandoma, makasava, manini kwa shamba ya mtoto wa beshte yake. Basically maybe ni mtoto alinherit shamba wenye anajua, so ye hukula organic a lot. Kenya amepata the best life possible, ndio anasema. Alafu ananishow Kenya ukiwa na do, hii story ya kukaa mapti hapa hosi hai make sense. Madoki pale wako, kani surgeries ziko pale. Kitu inaongea Kenya ni pesa. Kama uko na do utapata all the health care utapata, na nasema bado ni affordable hata hiyo do, unless uko na something very critical. Lakini body checkup, bora una ka insurance kako unalipia every month, body checkup ni free and vitu kama hizo. Tugonjwa tudogo tudogo hatuta cost. So ananishow yeye anaishi maisha poa sana. Huyu jamaa watch almost every of my episodes. I guess ye huwa na time ya kuziwatch juu achapangi job sana. So venye ananishow pia ako na shamba ocha huko kwao, sisemi ni wapi juu sifai kufungua jina yake ama place. Ako na shamba ocha kwao na shamba ina thrive kidogo, iko tu semi active, hapandi vitu mob, ameka kang'ombe kamoja na mfanyikazi wake huwa anapanda panda tu mahindi na tumaragwe hapa pale ku make sure shamba iko active na borders ziko sawa. Ni mfanyikazi ana do job, but ananishow hivi, amerudi back to America na anasema ai, mimi nitaretire hapa vizuri na nitakufia hapa. As a matter of fact, anataka ku let out nyumba yake Kenya for rental. Ai, huyu mzee si amenichanganya. Ye mwenyewe pia ameniambia the worst thing that can happen here in America niyo issue ya loneliness, na hiyo tu ndio inamsumbua kukaa US. But ananishow the reason ye anarudi America ni kuwa ako 10 times lonelier huko Kenya. Ananiambia wazee age yake wenye anaweza mingle nao, ati hata Kenya anaongea nao hawa reason hivyo, hawa reason na level yake.
Wakiongea kidogo, ananiambia anakasirika ama anaanza kuwahurumia, ati juu anashindwa, is this the way of thinking for a human being at this age? Ati wakiongea politics, anasikia venye wanaongea ukabila, anasikia mates wake venye wanaongea mambo ya kuiba na nikawa wanaisupport, wana support, hey, wacha hii this time iende kwa Mkikuyu, this time iende kwa Mjaluo. Wanaongea such kind of nonsense. Yani zile vitu zote tunaonanga ni ujinga, especially si watu tumeishi America tukaona what a real government does and how it works for the citizen. Najua ukikuwa hapa for a while una realize serikali ya huku ndio iko corrupt on high levels, but on this low level as citizens watu wako very ordinary people, they are taken care of. Hawaafektiwi na hizo corruption sana, hata kama wanaaffectiwa hawajui juu needs zetu hapa down ziko tu sawa. Karao wako sawa ukiwaita karao, hata chukua hongo, unaniget. Ukienda hosi, isipokuwa in some cases as a black person ni ngori, but most of the time even as a black person utaangaliwa vizuri hosi na hautaombwa hata do, utaangaliwa poa kabla ulipe do. So hey, basically anasema reasoning ya hawa watu home wenye anashinda nao man koza ma brother, tuseme ma cousins zake, friends. Ai, anasema na ni wadosi wanaishi in the same neighborhood. Anajipata peke yake, hataki kumingle na mtu, hataki kumingle na mtu. Mara kidogo amescamiwa hapa, amescamiwa pale by the family members wenye maybe wanafaa kuwa wanamwangalia, akianza kulemewa na anacheki venye anaangalia venye familia yake ina come ya home, watoto wake wote wako US, hata ex wake mwenye waliachana ako US. Anajipata ako peke yake na anyone else who is in his family in Kenya ni kaa they are kinda just waiting for his money every time, wanajaribu kuona venye wanaweza grab kitu. Sina ubaya, lakini na mpango. Mara anadanganywa hii, mara anadanganywa hii, bado venye si udanganywa tukiwa Amerika, yeye ndiye anafanywa akiwa Kenya, isipokuwa tu huyo mfanyikazi wake mmoja caretaker ndio ako genuine, ndio anasema. Do you know huyu mzee amesema as much as Kenya hayuko lonely, as much as Kenya anaona life is so perfect, weather ni mzuri. Anasema Kenya weather is so perfect, especially kwenye anaishi Kenya. Anasema akienda rooftop yake anaona landscapes zingine supu sana, supu. Ameekelea Range Rover hapo nje na ako na driver. Tell me why huyu jamaa ameamua anarudi ku retire US, kuendelea na retirement yake US. My friends, huyu jamaa ananiambia ndio Kenya hakuna loneliness, lakini anasema hapa already alifika akaanza kufeel ka loneliness fulani kabaya sana, lakini so ananiambia bana, atachagua nini, loneliness ya hapa ama atachagua kuishi Kenya vizuri but at the risk ya kuscamiwa, at the risk ya kuwa na watu hawa reason level yake, at the risk ya kujipata tu peke yake at the end of life. Anashindwa which one is better. Watu wangu, kumbe saa zingine hata tukisema tuna retire Kenya, you are not choosing the best place yet. You are just choosing the right poison ama your poison. Which poison do you want to take? Juu hapa ni noma. Kenya ina noma yake. Ameniexplainia Kenya anajipata nikaa ako peke yake, saa ingine anadanganywa mchango na kumbe ni family members kadhaa wame come together wakajifanya wako na mtu mgonjwa na akatoa do, baadaye anasikia hakukuwa na mgonjwa. Anapata hata mwenye anakam kusnitch Kuripoti wenzake wamemuibia, pia yeye amekuja kusnitch na kuripot cause pia yeye anataka pesa. Akashindwa, akajipata, ya hapa nitaishi aje? Well, mi nimemwambia the best thing, I think the best thing bado ni kuishi Kenya, but ajiseparate from his own family, akae mbali, si ako gated community, watu wasiingie ovyo ovyo, na allow only the person anaweza trust. Kama ni huyo caretaker peke yake sawa, na yeye aishi life yake na andike will yake mzuri, juu the end, hata kama maybe anaweza suffer, watu wangu, the end is a end. Naweza mwambia hivi, don't be afraid of the end. Kama we uko 80 90 na unaona ai ni kubaya na unaanza kuogopa, nani ataniangalia, nimedivorce, bibi hayuko, wazazi wangu hawako, but my cousins na manephew na maniece wanataka tu kuniibia. My friend, afadhali uishi hivyo bila watu Kenya, lakini ukuwe na life yako mzuri, ota jua yako everyday vizuri. Juu nimeuliza huyu mwanaume sasa hapa na summer venye imechapa, hauwezi hata toka nje rahisi rahisi. Alafu after hii winter ingine mbaya, hauwezi hata, it's so so cumbersome, it's so, yani kunakaa tu depressing saa zingine winter. And then hapa loneliness ni ile times two. Watoto wako wako na maisha zao in different states, hamuonani. Ndio hapa utaibiwa na mtu vile, na pia hapa hautakuwa na watu maybe wana reason ukabila sana huko kwa assisted living, na maybe mates wako around the area mta reason vizuri, juu maybe ka ulikuwa daktari utakutana na doctors wamekuwa madaktari hapa US. But unfortunately Kenya, unaweza kuwa daktari hapa, uende Kenya uanze kumingle na madaktari wenye wamefanya job Kenya, wameretire kaa wewe, utapata reasoning yao ni ile ile ya Kikenya. Wengi wao, sisemi wa Kenya wote, wengi wao utapata reasoning yao hata huwezi ongea. Utapata ile ukabila imeingia watu mpaka bone marrow, iko hata kwa madaktari, iko even in the most learned people. Ikiwa politicians wazima wamekuja hata shule US wengine, but juu wamekaa Kenya for long, wameingia into the dirty system. Ukiona venye wanarushiana matusi hata unashindwa. So watu wangu, kama we ni mtu umeishi America ama other places in the world, ka Australia maybe ama Canada ama UK, my goodness, ka umeishi huko for the very long time na unaenda kuretire Kenya, I'd rather usingojee ukuwe hiyo 18 ndio uende kuishi ka huyu mzee. Huyu mzee alingoja mpaka akakuwa 76 ndio akaenda kuishi Kenya. I think enda mapema, retire mapema, ama uende utafute hustle Kenya mapema ka unataka kuend up in Kenya, ndio build relationships za ukweli. Huyu mzee sidhani alikuwa na time ya kubuild relationships za ukweli, juu watu ni wengi huko Kenya wana reason vizuri, watu ni wengi, unaweza kuwa na relationships poa, juu si kila mtu mbaya Kenya, but it takes time to build na it's a hit and miss saa zingine, so hakuwa na hiyo time ya hit and miss, I guess. Hata relatives anaweza pata mzuri, but it will only take time. It could be just one or two grandchildren wenye wana Congo City na adabu, nao ndio hata wanaweza inherit mali yake, kuliko akuje hapa ajipate assisted living na hiyo pesa yake, hata kama ni retirement, sio enough ya kumfanya hapa aishi big nice life kama Kenya. Hapa atajikuta kwa ka studio, anaenda kucheza bingo na anafidiwa mahali juu ako independent living. Kama akikaakaa atajipata independent living, alafu eventually assisted living. I'd rather nijipate peke yangu Kenya na nikufe vizuri with struggle peke yangu, nikijaribu kukimbia kwa choo nikijiharibia, Afadhali nikufe na hiyo indignity kuliko kukufia hii America with 20 years of loneliness while retired, ama 15 ama 30. Kuna saa zingine unaweza jifanya umeretire at 70, ati 70 nimeretire, nimemaliza, oh, ujipate umeishi 100. Hizo ni 30 years umejichukulia za loneliness. Juu ukiwa watu wote wako job, we uko nyumbani. He, na watu wangu, mmefikiria watu wako ma 75, 80, juu ni wengi who are Kenyans in America? Have you ever thought about them? Okay, mi huona wengine kwa church, tukienda makanisa kanisa na kwa ma event, mi huona wako, but wengi ni kaa huwa wamejificha, haonekanagi. Mi wonder wanaishi aje? Juu nikitoka Kenya ndio niingie US about 25 years ago, there were so many Kenyans in Raleigh wenye walikuwa 50 years old then. Saizi hao watu wako 75, wanaenda kuwa 80. But siwaonagi anymore. Okay, kuna wengine wamerudi Kenya, but wengi sidhani wamerudi Kenya. Either maybe wanaangaliwa na mafamili zao huku, ama wako assisted living. Juu siku hizi ninaona Waafrika kwa assisted livings wako, lakini hizi lowly, si hizi expensive sana. Nimeona wengi wako kwa hizi low level assisted living. Juu hii pesa si hulipwa hapa, hata ya nursing, hapa hata ya nini, manze, si enough ya kukufanya uishi a good life ukiretire huku. Unarushwa kwa a very decent nursing home ama assisted living, but unaishi tu kwa room, unaenda kukula kwa dining hall, mnacheza cheza tu game, hiyo ndio life yako. Hata kaa you're in your right mind, maybe huwezi jibeba sana kwa stairs, inabidi uende uishi huko. And then family zimekuwa American, wanakuona once or twice a year, kuletea maua hapo, that's it. Ai, watu wangu, mmefikiria juu ya hawa Wakenya wetu na Waafrika wenye walikuwa 50 years old ukikuja huku 25 years ago? Ni wengi sana. I wonder if they are lonely. I wonder. I wish to be able to figure out na kupata some of them niwapige interview. Sijui wako wapi, but najua wenye walirudi home. But hawa wenye tunasema wako huku, I don't know wako wapi and how they are doing. Wengine wamejificha. Ninajua mmoja alikuwa homeless the other day, but I think ame bounce back. Ai, watu wangu, leo sina mengi. Leo ni kuambia watu, jipange sana for the future. As a Kenyan in America, as a Kenyan in UK, as a Kenyan in diaspora. Jipange more than normal. Juu unaweza enda Kenya, useme unaenda kuretire Kenya, ujikute huko ni worse. Juu unapata haukujiprepare social life yako Kenya. Unaenda kanisani Kenya Sunday, kaa we ni mtu wa kanisa, unajikuta hata kanisa inajaribu kukunyang'anya kenye unacho. Ama unapata hata reasoning ya watu, unaingia kwa meeting ya wazee pale, elders, unaangalia reasoning yao, unakasirika. It happens. Unaona pastor wenyu amelete politician kwa church na amepewa tu pesa ndogo, unaboeka bure, na we umeenda ukajiingiza hapo immediately bila kujua. My friends, go back home early in life ukiwa strong enough na early enough to build your social life, early enough to understand Kenya well. 'Cause if you understand Kenya well, hauta have kudharau hao watu, hauta have kuona wako lowly, uta have kuwa Mkenya na uingie kwa level yao. Wear their shoes, but you know that you are okay. I think there is a way to cope. There is a way to adapt.
Pia wao wakuone in a way that hawezi ulete ujinga fulani mbele yako. I think that's how it is. 'Cause ukikosa kuwa na principles zako strong, watu watazichange, na wakikosa kuzichange utaboeka uhepe ukikataa. But ukienda Kenya mapema, uta learn the system, utapata friends wako kama wewe eventually, na wenye wako around you wataanza kukujua better. Watajua tukiwa na huyu msee tusiongee hizi story, atatulenga. Tukiwa na huyu, usijaribu hata kumcon. Watajua, na utakuwa umebuild relationships in a way that utakuwa na watu wawili watatu na trust at the end of the day. Na utapata hata kaa hauna family, utaachia mali yako the right people wenye wata benefit. Kaa ni children home ama ni nini ama ni nephew wako ama niece, you will be able to go home mapema na ujipange Kenya mapema, kama haupangi kukufia huku. Watu wangu, Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka. Shukran.